Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Amina.
Okay.
Amina wa Alikiba.
Mama Kia.
Mama Kia ni bwana.
Sawa sawa.
Sasa
Asifa anaitwa mama nani?
ana watoto wawili sasa hivi na Alikiba.
Sikafahamu. Sikatoka kimekasahau jina, sikajui.
Unaona bwana, sasa kuna issue hapa ambayo tumetoka kukuletea mwana 2gether kuhusiana na shabiki mmoja bwana kusema Alikiba aache ile mishe ya kujaza watu ndani na nini, na akawa ameposti video moja hapo ambayo tulikuletea pia ambayo inawaonyesha ndani mle ndani kwa Alikiba kuna watu wengi sana.
Sawa sawa. Yep.
So hiyo ilikuwa ni kwa upande wa shabiki.
Okay.
Alikuwa anajaribu kumtetea Amina kwamba Amina anajisikia vibaya, watu wengi, anakosa kupata hewa,
Watu wengi. Ile confidence, yani kuwa comfortable, yani kujiachia hata sitting room umevaa tu kanguo kalaini laini hivi ni kwa sababu si ni kwako.
kunakuwa hamna.
Anakuwa hana, anakuwa anashinda chumbani kama godoro, kwa hiyo inakuwa sio poa. Kwa hiyo bora kama godoro, kwa hiyo manake inakuwa haipendezi.
Anashinda chumbani. Sasa Amina bwana amekuja pia akaandika, hili ni fumbo ambalo huyu shabiki pia akaweza kutufungulia.
Okay.
Amina ameweza kuposti hapa habari ya BBC ambayo inasema kwamba serikali ya Tanzania yatangaza tahadhari ya mlipuko wa homa ya uti wa mgongo.
Okay.
Na kama tunavyofahamu kwamba kuna huu mlipuko wa homa ya uti wa mgongo na nasikia ni hatari, bora hata corona.
Sawa sawa. Yeah, of course na dalili zake hizo tunashauriwa msongamano nini, yani dalili zake ni zinataka kufanania fanania homa kali, si ni kwa nitakuwa tuwe makini sana.
Sasa Amina akaja akaandika kwamba tujihadhari na huu ugonjwa jamani, tuepuke mikusanyiko ya watu hata mkashindwa na kupumua vizuri na kukosa hewa safi.
Okay.
Tujihadhari na huu ugonjwa jamani, tuepuke mikusanyiko ya watu hata mkashindwa na kupumua vizuri na kukosa hewa safi.
Safi.
Sasa huyu shabiki yeye akajua moja kwa moja kwamba Amina amepiga dongo kwamba hiyo ndo hali ambayo yuko nyumbani kwake na Alikiba hataki kuibadilisha.
Kwa Alikiba. Sawa sawa.
Yeye huyu akaja akaandika kwamba mke wa Kiba Bi Amina akaposti hiyo, jamani, nimecheka hatari. Nimetoka kusema muda si mrefu kwamba Alikiba aache kujaza watu ndani. Naona Bi Amina akaamua agongelee msumari. Anasema Alikiba, yani tutakukalia kooni hadi wache hiyo tabia ya kujaza watu ndani. Anasema kwamba mke anashindwa kujamba.
Kwa sababu ya watu.
Anasema arafu hii ni mara ya 21,010, 21,010 na kuchamba kuhusu hili swala moja tu, lakini uelewi. Anasema nita unview nyimbo zako YouTube ukose hela ya kuwalisha hao watu unaowajaza humo ndani, tuone watakuwa wanakuja kwako au la.
Ni view. La watu wana mambo. Kwamba ataamua kwenda kwa view hizi nyimbo zote ameshaziangalia Alikiba, mimi sijawahi kuziangalia, anajitoa. Sawa sawa. Kwa hiyo yeye ni mawazo yake. Mke wake naye kumbe ameamua, ameshakiona jamani, yeye msongamano hautakiwi.
Mtu unashindwa hadi kupumua vizuri.
Jamani, uhuru jamani. Sasa si amwambie tu mume wake. Mwambie bana, mimi bana nimechoka. Huyu watu wako usitafute sehemu, kajenga basi hata kibanda basi wewe mnakaa huko mnakutana. Nakuta ndo kelele kila siku mle ndani, lakini Alikiba anasema, "Yo, ye baba." Anasema na kesho anakuja.
Ongeza kwamba yupo sahihi tu, acha aishi nao vyema, hujui wanamsaidia wapi. Kama ni vijana wake wa kazi, huenda wanamsaidia kwenye biashara zake. Uchoyo sio kitu kizuri, unaona bwana, na uchoyo sio kila mtu kila mtu anaweza.
Sio kila mtu anaweza. Kuna wengine wako peace na watu wote.
Ya kweli.
Yani unajua, yani of course, yani ndo malezi tu mimi naweza nikasemea tu kwenye swala la malezi. Kila mtu amelelewa kivyake. Mfano mtoto huyu kuta kwao wanasiasa kwa waga wanadai kwamba kuna pesa nini, na matajiri mara nyingi waga ni wachache sana. Yaani nyumbani ukuta matajiri mpo hata sita au wanne tu watatu ni afu shule sana, yani mnakutana tu likizo. Sasa mtoto unajua kapiga masters huyu, kwa hiyo alikuwa tu mtu wa shule. Sasa amekuja kuingia kwenye ndoa, anakutana na kikosi kazi, yani kikosi cha mizinga. Kikosi cha mizinga kiko pale nini sasa.
Amina ishazoea kukaa mwenyewe mwenyewe.
Niko busy anasoma soma nini, yupo room. Amina, naam. Anakuja huko sitting room pako peke yake, anakuta tu.
Anakuja kwenye ndoa anahitaji ugali wa watu 20.
Yani anapika, anamaliza tu kupika tu, amemaliza chakula kimeisha, inatoa timu kazi nyingine, kikosi cha kulipua mizinga. Tunataka msosi, shehe vipi msosi upo? Anapika tena kingine. Unashangaa tena wanakuja wavuvi, yani wanakuwa ni wengi. Unashangaa wasema hapana mambo haya. Lakini sio mbaya, itabidi uvumilie. Sasa ukishaolewa hivyo, na mimi mpaka sasa hivi miaka mingapi sasa, karibia 4 sasa, wapo 4 kabisa au 5 wako kwenye nili kwenye ndoa, inabidi tu azoee, aseme tu okay, acha maisha mengine yaendelee.
Huyu anasema kwamba sisi wa Manyema tulishazoea kujazana, hiyo ni kawaida yetu. Anasema tulishagazoea maisha ya kujazana toka enzi za mababu zetu.
Watu Kigoma huko.
Sasa kwamba sema kila mtu anaishi maisha yake jamani. Sasa unampangia mtu aishi unavyotaka wewe, da, hiyo sio poa na roho mbaya sana. Mtu anamiliki kwamba ni roho mbaya sana. Mtu anamiliki jumba kubwa, unataka ukae wewe pamoja na misukule au? Anasema uchoyo mwingine watu wengine hawawezi.
Okay. Kwa maana yake nyumba ni kubwa, kwa kama kuna sehemu ya kukaa basi wakae. Lakini nyumba kama hizi lazima ziwe hata na sehemu, yani ile nyumba ni kubwa of course, sehemu ya kucheza kwa mfano labda wana mashisha manini, ni sehemu tofauti kabisa na sitting room na alipo Amina tofauti.
Na pale ambapo alipo Amina,
Kwa mfano kuna nyumba kubwa kwa mfano
sema labda Amina anataka awe anakata nje, amejiachia, anapiga upepo.
mtoto
Si ndo anataka ile comfortability.
amejigaragaza yani. Okay, sure. Kwa mimi sitaki nibane banu yani. Kweli.
Sasa kwamba hata mimi sipendagi kwa kweli, nyumba inakuwa kama ghetto. Anasema ni shoti mchambe, sisi home girls wako tumefurahi sana. Kwa sababu kwamba hivyo unajua riziki ya mtu ipo mikononi mwa watu. Anasema hizo riziki anazopata ina uwezekano mkubwa sana kutokana na hao watu ambao wapo nyumbani kwake. Ngoja watimue uje uone nini kitakachofuata. Ndio maana tunaambiwa tupende ndugu zetu.
Kweli tena neno hilo. Ni kwamba riziki yako inaweza kuwa inapitia kwa watu wengine. Kwa hiyo siku hiyo ukisema kwamba sasa kuanzia leo mimi nabaki tu na Abdukiba hapa, au nabaki si mimi na wewe na watoto wangu. Mwisho wa siku unakuta hata mafanikio yanaanza kupungua kwa sababu wewe ndio wanaokuja watu 10 kwenye moja mle ndio mtu ambaye ni baraka, yani ni baraka yako. Yule anakusababisha unapata vitu vizuri, mambo yanaenda fresh. Of course sometimes unakuwa wanafikiria kwa jicho la tatu
Sasa kwamba yani anapenda kujaza watu ndani, tabia za Kariakoo hizo. Kwa sababu kwamba Kingi mtu wa watu bwana, anapenda watu sana. Msimfundishe roho mbaya ya kulingia watu.
wakati hayupo hivyo.
Wakati yupo hivyo.